Niwapongeza sana walimu, jipigeni makofi. Kitu chochote kwenye maisha huwa kina lazima kina kusudi, na hiyo kusudi usipolijibu kile kitu kinapoteza umaana, kinakuwa kwa Kiingereza nasema kinakuwa irrelevant. Tunapoitwa katika haya mafunzo linakuwa kusudi, na kusudi kubwa ni kutaka kutubadilisha, kama alivyosema mtendaji mkuu na Profesa Mdomba kwamba habari ya TEHAMA sasa hivi duniani sio kitu cha kujiuliza kwamba nifanye nisifanye, nihusike nisihusike. Ni kwamba utake usitake, lazima uhusike. Kuwa na utaalamu, kujua habari ya TEHAMA kwa ulimwengu wa sasa ni lazima. Na katika teknolojia inayokwenda mbio sana kwa sasa hivi ni teknolojia ya mawasiliano. Dunia inakwenda mbio. Wenzetu kule Wahindi wamewekeza sana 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 kwenye nini? Kwenye mawasiliano. Nadhani huko utakubaliana na mimi Profesa kwamba wenzetu wamewekeza vya kutosha. Na huko duniani kuna mashindano kati ya mataifa na mataifa, na mashindano ni makubwa. Kila taifa linataka limfanye mwingine kuwa mteja. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa zima alionayo kwa ajili ya taifa hili. Anasema anataka kuitengeneza Tanzania mpya. Tanzania mpya ni pamoja na Tanzania ambayo imekwenda mbele kwa habari ya mawasiliano. Utafanyaje kazi zako sasa bila mawasiliano? Ninapotoka mimi kwenye taasisi ninayotoka, ndio tulikuwa tunasimamia mambo yote ya fedha. Wakati nilipokuja wazo la habari hizi za M-Pesa, Tigo Pesa na nini, ilikuwa na mjadala mkubwa sana. Inawezekanaje hela ukatoa hapa alafu ukatuma tu Tanzania alafu mtu akachukua hela Songea? Inawezekanaje? Kwa hiyo kuna mjadala mkubwa sana, lakini kwa taratibu, kwa kuelimisha, wewe unajua matokeo yake. Sasa hivi ukipata hata posho yako hapa haraka sana unaweza kumgawia ndugu yako kule nini kijijini. Hili limewezekana kwa sababu ya teknolojia ya mawasiliano. Limewezekana kwa sababu ya hii teknolojia ya TEHAMA. Kwa hiyo ndugu yangu, kujifunza kompyuta, matumizi ya kompyuta shuleni sio jambo la hiari, ni jambo la lazima. Kama hutaki utaliingizwa tu kwa lazima, vinginevyo utapitwa na wakati. Ukishapitwa na wakati hapa duniani, na kama nilivyosema wao unakuwa irrelevant. Sasa sijui unatakiwa kwenda wapi, unajua mwenyewe. Ndugu washiriki, mafunzo haya yamezingatia sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo imezungumzia matumizi ya TEHAMA katika ngazi zote za elimu. Sera imebainisha kuwa utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1965 ilikwama kwa kiwango fulani kwa kuwa hakukuwa na mkazo kwa habari ya elimu ya TEHAMA. Aidha, sera ya elimu ya mwaka 2014 imesisitiza kuwa elimu ya sayansi na teknolojia ni muhimu katika kumwezesha mwananchi kumudu mazingira yake na kumwezesha kuchangia maendeleo ya taifa. Sasa hivi kama huko kwenye teknolojia, hata kufanya biashara ni kazi. Ndugu Simbei hapa anaweza akakubaliana na mimi. Nilikuwa siku moja namueleza mtu mmoja, namueleza kuhusu jinsi utaratibu wa malipo ya kimataifa unavyofanyika. Kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba ukitaka kununua gari Japani, labda unaweka hela kwenye ndege, unapakia, unapeleka Japani. Sasa nikawa namueleza kwamba hizi hela zako sio kweli, unaukisha tumbukiza pale benki CRDB au NBC au Standard Chartered, basi zimesha pale. Kinachokwenda kule, kinachotembea tu kule ni mawasiliano, ni habari tu, ni message tu zizo zinakwenda mpaka zinakwenda kufanyaje, kudebit au kucredit account fulani kule Japani, alafu yule mteja, yule muuzaji amini wa magari, sio kama naye analetewa fungu ya hela, hapana, kwenye akaunti yake tu anasoma namba fulani, basi mchezo umeisha, gari linakuja kwa Dar es Salaam.
Umeona hiyo mawasiliano yalivyokwenda, hakuna physical movement ya pesa yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa haya mawasiliano, umuhimu wa hii teknolojia. Walimu, mna wanafunzi. Nimetembelea tangu nimekuwa mkuu wa utawala wa mkoa wa Dar es Salaam, nimetembelea shule kadha wa kadha. Unafika mahali wanakuambia, kiongozi, hatuna vitabu, kuna kitabu kimoja na kadhalika na kadhalika. Yaani kuna madai mengi. Lakini naamini kwa mafunzo haya yakizingatiwa, yakichukuliwa mkazo na watu wakafanyia kazi, hili tatizo la vitabu, la maabara na vitenda vingi vya kazi katika shule zetu litapungua sana, kwa sababu tutakuwa na kompyuta, tunaweza tukawa na e-library, tunaweza tukawa na maktaba za kwenye mitandao, tunaweza tukawa na laboratory, maabara za kwenye mitandao na vitu kadha wa kadha. Tunaweza tukapata ujuzi na utaalamu kutoka kwa mwalimu aliyeko Njombe ukiwa wewe ukiwa Mwanza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko wa mawasiliano pia unafanya vituo vya TEHAMA katika wenzetu wa visiwa vya Zanzibar na Pemba. Katika visiwa vya Zanzibar na Pemba tumeweza kupeleka vituo vya TEHAMA. Tumejenga vituo vya TEHAMA 10 na vituo 6 viko Unguja na vituo 4 viko Pemba. Ni vituo mahiri ambavyo vinawasaidia Watanzania walioko katika maeneo hayo kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na TEHAMA. Mradi huo pia tunashirikiana na wenzetu shirika la Posta kuhakikisha kwamba zile posta zilizoko katika wilaya na mikoa zinaweza kuwa na vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Tumefanya pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi ya usikivu wa redio. Tunashirikiana na wenzetu shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania nzima, Mtanzania mahali kokote alipo, hata kama ni kijiji cha aina gani, anaweza kupata huduma za usikivu wa redio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza pia kupeleka vifaa vya TEHAMA katika shule zetu za umma, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshafikia shule zaidi ya 700 ambazo shule hizo zote tunapelekea vifaa vya TEHAMA, tunapeleka kompyuta 5 pamoja na printer. Nia ni kuwasaidia walimu pamoja na wanafunzi katika kurahisisha masuala yao yanayohusiana na kutoa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nizungumzie sasa huu mradi wa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu. Kama kakangu Profesa Ndomba alivyoongea hapo awali, tumeanza miaka 3 iliyopita na tumekuwa tukishirikiana na DIT, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza jumla ya walimu 1656 wamekwisha pata mafunzo ya TEHAMA kwa ushirikiano na DIT, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Chuo Kikuu cha Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi bado ni kubwa, lakini kile kidogo ambacho tunakuwa tunajaliwa, tunaona ni vizuri sana tuweze kuleta elimu kwa walimu wetu ili kwamba waweze kutoa elimu pia kwa wanafunzi walioko katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu wa fedha tuna walimu 602 kama alivyoongea Profesa Ndomba, ni kutoka katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Sisi tunavyofanya kazi zetu kama taasisi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, tunahakikisha kwamba kila Mtanzania anaingia katika miradi ambayo sisi tunaitekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatamani sana kufanya makubwa zaidi, lakini kuna wakati tunakutana na changamoto za kifedha, tunashindwa kutimiza malengo yetu makubwa, lakini tumejipanga na nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kutoa mafunzo haya ili kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapofika katika shule kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watoto walioko kule waweze kutoa mafunzo yao yakiwa kiurahisi na bila changamoto yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena naomba nikushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi, na kama nilivyoongea hapo awali, walimu 302 wako hapa DIT, na leo mafunzo haya yanaendelea pia katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo kuna wanafunzi wengine, waamini walimu wanafunzi wapatao 300.
Ambaye ni bosi wangu. Nashukuru sana kwanza kupata nafasi hii kuiwakilisha Dar es Salaam katika kueleza hii mbele ya wanamafunzo wenzangu, lakini meza kuu kwa ujumla na wasalimu shikamoni. Lakini naomba nitumie salamu hii kwa sababu sisi walimu huwa ni role model. Salamu tulionayo sasa hivi ni mawasiliano kwa wote, mawasiliano kwa Wote. Asanteni sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi wote kuweza kufika hapa. Si ujanja wetu, ila ni kwa mapenzi yake. Hapana budi kusema tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hili. Lakini la pili, tunawashukuru ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kuweza kutuwezesha sisi sote hapa tulipo kuweza kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya. Leo hii tukiangalia sisi ni wawakilishi wachache ambao tunawakilisha wenzetu ambao wako huko mashuleni ambao ndio wengi kuliko sisi hapa. Chachu tulioipata na hamasa tulioipata, matarajio yetu ni kupata mafunzo, kupata ujuzi wa kutosha ambao utatusaidia kwa njia moja au nyingine kuweza kuwafundisha wenzetu ambao wamebaki katika vituo huko mashuleni, lakini sambamba na kuwafundisha wanafunzi ambao ndio lengo kuu ili kusudi waweze kuendana na hii teknolojia ya TEHAMA. Kwa hiyo ndugu zangu tuliohudhuria mafunzo haya, tunatakiwa tuwe ni kioo, tuwe ni chachu. Lakini mimi binafsi nilivyoangalia ufunguzi wa semina hii, hapana budi wala sina shaka nimeanza kuona kwamba kuna mambo mazuri ambayo tutakayopata ambayo yatatusaidia sisi pamoja na wenzetu waliobaki huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalipeleka gurudumu letu hili la kuwafundisha wanafunzi pamoja na wenzetu ambao hawakupata nafasi ya kufika hapa. Mwisho kabisa niseme tu kwamba niwashukuru kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu pamoja na wenzangu kwamba tumeweza kufika hapa, lakini na imani ya kwamba tutapata kile ambacho tunachotarajiwa kukipata. Nishukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kwa kufikia hapa niseme tu mawasiliano kwa wote.